Unaweza kupiga tena makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Ukifungua moyo wako hautabaki kama ulivyoingia. Bwana asifiwe. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe. Huenda anataka kuwa na mwanzo mpya wa siku ya leo katika maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu. Karibu.
I have a reason, Jesus, to thank your name, Father, this moment that we are here to worship your name, Lord. Tunakutukuza Yesu, tunakuabudu kwa sababu ni Mungu wetu. Ni kweli kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. We Yesu umetukuka, mfalme wa amani, mwaminifu. Katika jina lako takatifu umesema unazijua siri za ndani za mioyo yetu, unatambua mioyo yetu sisi inawaza nini, tunahitaji nini. Wewe Mungu unajua. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunapokwenda kutamka maneno yako na kuyasikia maneno yako Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu akutusaidie na kutuongoza katika yote. Mtakatifu mwenye nguvu, na kualika wewe na malaika zako mahali hapa. Karibu Yesu na Roho Mtakatifu mahali hapa, ukatawale eneo hili Bwana, ukawajaza watoto wako, ukawafundishe Mungu kwa makusudi ya jina lako Kristo Yesu. Ninakutukuza yote, maana ni mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naweza kunisaidia kuchapa makofi kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nitajitahidi nitumie muda kidogo sana sababu muda umekwenda sana of course. Amen. Mungu abariki sana watu wa vyombo. Nijitambulishe ili unifahamu hasa kwa mwaka wa kwanza, wengine wanaita first year. Kwa hiyo ili unijue vizuri. Jina langu naitwa Elias Yasini Ibrahim. Namtukuza Mungu kwa neema Mungu. Nilikuwa mwenyekiti mahali hapa, au nilianza kuwa mwenyekiti msaidizi 2021 2022 nikiwa mwaka wa kwanza, lakini kwa neema Mungu pia nikawa mwenyekiti mahali hapa mwaka 2022 23. Lakini baada ya hapo hao watu wakanibatiza jina wakaniita Babu 23 24. Lakini hapo kwenye 23 24 nimekuwa kiongozi pia wa kamati mbalimbali, kwenye kamati ya utimizi wa kukamilika malengo nikiwa mwenyekiti. Tumenunua drums, tumenunua kamera nikiwa mwenyekiti huko kutimiza malengo hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alinipendelea kipindi hicho, lakini sasa ni COPD. Amen. Nimemaliza hapo, nilikuwa nasoma kozi ya Mist Edu. Mist Edu, nyosha mkono namna hii. Wow, very good. Mungu abariki sana. Kwa hiyo nilikuwa Mist Edu. Imempendeza Mungu leo niko mahali hapa. Amen. Na mimi najisikia furaha sana kwa mbele ya macho yenu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu pia. Mungu abariki sana. Nilichojifunza kwa kipindi kifupi kwamba Mungu hana pengo. Bwana asifiwe sana. Yes, Mungu hana nini? Hata kama watu wakikataa kumwabudu, lakini atainua hata mawe. Pamoja na kwamba watu wamekwenda field ndefu, lakini kimeumana hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Kimeumana hapa mbele. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hakuna pengo kwa Yesu. Yaani Yesu ana watu wengi, watu wa makabila mengi. Ukijaribu kumuuliza jirani yako kabila gani, atakwambia Mluguru, mwingine mara Masai, mwingine mara Mzaramo, wengine wa kama mimi. Wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo Bwana ana watu wengi katika ulimwengu huu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa niwakaribishe kwenye neno. Sisemi mtoke rohoni, lakini tuje kwenye nini? Kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Aha. Na mimi natamani tuwe muda mfupi sana kujifunza. Ninamshukuru Mungu amenipatia neema kuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mhubiri, kwa maana ya kwamba ni mwinjilisti. Sasa leo tutaangalia kwa ufupi sana. Sasa tunamshukuru Mungu, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi waliotangulia, wamefundisha vyema na nafikiri ni kutakuwa ni mule mule. Tutaenda mbali sana. Mratibu wetu amefundisha kwa habari ya Tumia uwezo ulionao. Amen. Ukwende na uwezo ulio nao. Unapokwenda uende na uwezo ulio nao. Lakini kenda kwa mtumishi wa pili akafundisha sana kwa habari ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nafundisha priority. Priority. Kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Kipaumbele. Mwambie jirani yako kipaumbele. Kipaumbele. Yes, tutakwenda kuangalia kwa habari ya kipaumbele. Watumishi wa Mungu, kwa kweli ni kwamba watu wengi huwa wanafikia hatua malengo yao yanabadilika kabisa. Mimi nakumbuka wakati niko nasoma kule chini, walikuwa wakiniuliza unataka kuwa nani? Nawaambia nataka kuwa dokta. Sijajua wewe ulikuwa unasemaje. Nataka kuwa dokta. Sasa elimu ya Tanzania ilivyokaa, ndugu yangu, ni hatari. Kadri unapozidi kupanda na malengo yanazidi kupotea ya udokta. Sasa ni mwalimu wa hesabu na kompyuta. Bwana asifiwe sana. Kutoka kwenye udaktari mpaka kwenye ualimu sio rahisi. Sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa nini? Sababu kuna wakati ambapo unakuwa na kipaumbele chako, but according to challenges unajikuta unabadilisha kipaumbele chako na kinakuwa kingine. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Itieni moyo basi. Yesu asifiwe sana. Hapo tuko pamoja. Sasa kipaumbele chako kinakutegemea wewe. Unajua kutunza kipaumbele ni gharama. Kukitunza kipaumbele ni gharama. It doesn't matter how challenge, how environment, how friends, it doesn't matter. But kukitunza kipaumbele ni gharama. Na inakuhitaji sana mtumishi wa Mungu ulipe gharama kwenye kutunza kipaumbele chako. Mara nyingi tunawapokeaga first year wengi sana, I experience since nilipokuwa mwenyekiti. Lakini kadri siku zinavyoendelea mbele wanazidi kupungua. Wanazidi kupungua. Sio kwamba hawa watu kipaumbele chao sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kabisa alikuja akasema mimi hapa sitotoka tena. Hapa Casfeta Tayomi sitoki. Yaani muda nimefika. Nakumbuka wakati nimefika mimi nikamuuliza mtu, hivi hili ni kanisa au mchungaji yuko wapi? Nikawa namuuliza jirani yangu. Akasema hapa hamna mchungaji. Unamwona yule pale? Ndio mchungaji, mwenyekiti. Kashangaza. Bwana asifiwe sana. Nikasema sitoki hapa, na kweli sikutoka. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini? Ulivyoanza leo na Mungu, make sure unamaliza na nani? Na Mungu. Kipaumbele chako, kama umeanza na kipaumbele cha Mungu, make sure anakuwa ni Mungu. Kuna wakati Mzumbe huwa inakuwa na mambo mengi sana. Pale ndipo ambapo watu wanapoteza vipaumbele vyao, wanapoteza kipaumbele chao na kuweka vipaumbele vingine ambavyo sivyo. Mungu akusaidie sana na Mungu akusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa kwanza, Bwana asifiwe. Mungu awasaidie sana mwaka wa kwanza. Inafikia hatua Mzumbe inachanganya, mambo yanakuwa ni mengi, mara coursework, mara sio mambo ya assignments, mambo ya test na nini, watu wanapotea kabisa kuabudu. Inafikia hatua unakutana na marafiki kule ambao wakati mwingine wanavaa hivi, wengine wanaonekana hivi, unawaiga wale, unapoteza kipaumbele chako. Usiku wa leo kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele chako kama unaenda mbinguni ni nini? Bwana asifiwe sana. Sasa tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 hapo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana asifiwe sana. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa. Anamaanisha kipaumbele chetu waamini, kipaumbele chetu wa Kristo ni lazima kiwe ni Kristo kwenye maisha yote, kwenye mazingira yoyote yawe ni Kristo. Unapoweka kipaumbele chako, unajua hiyo ipo kwako, umeshakaa ukapanga, mimi nitamtumikia Mungu. Lakini nakutahadharisha, make sure kipaumbele chako kinakuwa ni Kristo. Nimefika mwaka wa kwanza nikapelekwa Vale. Kipindi hicho nimefika mwaka wa kwanza bado, nikapelekwa Vale. Nikaona Vale kama ya kishamba hivi, sikuelewa. Siku ya kwanza pale sikuelewa. Bwana asifiwe sana. Sikuelewa Vale. Lakini siku zilivyozidi kuenda na kuenda, nikaona umuhimu wa Vale. My God, my Lord. Bwana asifiwe sana. Unaweza usinielewe mwaka wa kwanza, lakini Vale ni mahala pa muhimu sana. Maombi ni ya muhimu sana kwetu. Mzumbe hatupiti kwa sababu tunajua. Mzumbe tunapita kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatoka na A zao kule za maa, wani zao za maa, lakini wanafika kusoko wanapotea. Kwa nini? Walipoteza vipaumbele vyao, walipoteza kipaumbele chao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kutunza kipaumbele. Anasema utafuteni ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu kipaumbele chako ni Mungu. Basi mtafute Mungu, then others will be added. Because others are extra things, are minor things to God. Ni vitu vidogo sana kwa Mungu. Vitu vidogo sana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuweke juhudi kumtafuta Mungu. Lazima tuweke juhudi kuomba. Omba mchana, omba usiku, omba asubuhi. Tafute Mungu na kuambia ukweli, atakuonekania Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukimweka Mungu kwa kipaumbele chako, kuna vitu vingine utapita tu bila wewe kujua umepitaje. Kuna vitu vingine utashangaa ninapitaje hapa. Siku moja nakumbuka nilikuwa mwaka wa pili, semester ya pili. Nikiwa nyumbani ninaambiwa, bwana katoe sadaka ya shukrani. Ukifika chuoni katoe sadaka Casfeta Tayomi ya shukrani. Na nikaambiwa nitakulipa mara zaidi kupitia hiyo sadaka. Of course nilikuwa na mzigo sana siku hiyo. Nilifanya vile kama Bwana alivyonielekeza. Nikaja hapo mbele nikamshukuru Mungu, nikanunua maiki tatu nakumbuka. Maiki za spiritual connection, si bado zipo? Nikazitamkia spiritual nini? Connection. Nikasema hizi maiki zinipe spiritual connection kwenye maisha yangu. Nikawa nakumbuka neno nililoambiwa kwamba nitakulipa mara zaidi. Nakumbuka nikiwa najiandaa na UE ya mwisho, mtumishi mmoja ambaye tunafanya naye praise hapo kanisani Morogoro mjini hapo, akanambia, Elias, unakuja mtaani umejiandaeje na mtaa? Nikamwambia na Yesu. Lakini make sure unapokuja mtaani na kitu cha kufanya. Aliponiambia vile akili kafunguka. Kuna mahala kaombe kazi. Wakati najiandaa na UE, tuko kwenye preparation week. Nikaomba kazi pale. Nimeomba kazi. Of course unajua connection za Mungu Bwana huwa anakuandalia nafasi. Kama mkumbuka Faraja kwa mwaka wa pili na watatu alikuwa akisema sana ombea nafasi yako. Nikaona hiyo. Mungu akaniandalia nafasi katika ile shule. Nimeomba bila mimi kujua kwamba kuna nafasi yangu imeandaliwa pale. Nimeomba nikaja chuoni. Nakumbuka Jumatatu ambako tulikuwa tunaelekea kwenye mitihani. Nikapigiwa simu mkuu kwamba niende shule. Hakuniambia kama kuna interview. Niende shule. Nafika shule naambia bwana kuna interview. Ingia chumba cha interview ukafanya interview. Sijajiandaa. Lakini uzuri kwa nimekula kodi ya kiwalimu kidogo, nilikuwa naonekana kama mwalimu. Kodi nikubali. Bwana asifiwe sana. Kwa nikaingia zangu kufanya interview. Nikapiga interview. Niko naendelea na masomo, nimeendelea masomo na tukaenda English. Tumekwenda English kule.
Nashangaa niko katika siku, ilikuwa siku ya tatu ya nne hivi, nikapigiwa simu na mkuu, bwana, natakiwa uje uanze kazi, niko NH. Nikamwambia mkuu, mimi niko na mkutano wa injili huku, siwezi kuja. Ninaomba muda kwa sababu nafasi yangu ipo. Mkuu akanipa muda. Nimetoka NH nikapitilizia kazini. Nikaanza kula maokoto. Bwana asifiwe sana. Maokoto. Maokoto. Na si chini ya 500,000, mtumishi wa Mungu. Kumbuka nilitoa 130,000 kununua maiki. Lakini maokoto 500,000. Sasa sikia nikwambie. Ninafundisha shule moja ya pre and primary Fountain Gate hapo Morogoro. Ile shule wanasoma watoto wa vigogo wa matajiri. Nakufuata nifundishie mtoto wangu tuition hesabu za shule ya msingi. Anakulipa 30,000. Alafu ni wazazi watano. Sasa mshahara uko pale pale, sio chini ya 500,000. Hiyo connection, spiritual connection. Huo mshahara. Unakuja kukuta kwa wiki, kwa mwezi ule pale unakusanya 30,000 vya watu watano. Ngoja nikulete. Pre-form 1 wakaanza, hakuna mwalimu wa hesabu, niko peke yangu. Wakaniambia bwana ufundishe pre-form 1 kwa wiki na saini 20,000. Oh. Nikapiga hesabu ya ile 130,000 niliyoitoa shukrani hapa inazidi zidi si mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia maokoto tunapanga na mipango ya kwanza kuoa sasa. Tunafanyaje sasa? Maokoto yanaingia nini? Bwana asifiwe sana. Namaanisha nini? Ukimpa Mungu kipaumbele, I'm sure you utafikia malengo yako. Mwaka wa kwanza tusipoteane. Hebu tumshike Yesu. Tutembee na Mungu. Tutembee na nani? Na Mungu. I know you have God, but it's not enough. Remember, tukaambiwa ole wa nchi au bahari, kwa sababu adui amekwisha kufanya nini? Kushushwa. So we have to be careful. More than careful. Bwana asifiwe sana. Kwenye maombi, kipaumbele kwenye maombi, twende Vale. Namshukuru Mungu kidogo nilikuwa na uzulia Vale. Nilikuwa sio mtoro, japo kuna utoro, lakini nilikuwa sio mtoro ni general, niseme hivyo. Nilijitahidi sana of course. Wengine kuna mahali wakichanganyikana pale wanapotea Vale. Wanapotea Chepo. Wanakuja kipindi cha Yui. Unakutana Yui. Anakuja Yui, acha. Maswala Bwana asifiwe sana. Hapo mwaka wa pili hapo. Wa pili na watatu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mshike Mungu usimwache. Kila kitu unachokifanya mtangulize Mungu awe wa kwanza. I remember Vale ilikuwa ni sehemu yangu. Vale ilikuwa ni nyumbani kwangu. Vale ilikuwa ni maisha yangu. Doesn't matter kama ni wakati wanasali wanaabudu Casfeta Tayomi au hawaombi. Kulikuwa kuna kachimbo kangu, ukishuka kule kuna kamti fulani pale kachini. Nilikuwa naenda pale chini piga magoti na Mungu kwenye kamti, kwenye kamti. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alitukumbuka. Na Mungu alitusaidia na kutujalia tukavuka salama. Bwana asifiwe sana. Of course changamoto ziko nyingi sana kwenye masomo. Changamoto ziko nyingi sana chuoni. Vita ni kubwa sana vyuoni. Lakini ukisimama na Mungu, I'm sure you utapita salama. Bwana asifiwe sana. Utapita salama. Mwaka wa kwanza, jitahidi sana kumweka Mungu kuwa kipaumbele chako. Kuanzia mwanzo wa semester mpaka mwisho wa semester. I remember kwa Miss Edu, mimi nilikuwa ni kiongozi wa kuongoza maombi. Tulikuwa tukifungua semester tunamshukuru Mungu, tukimaliza semester tunamshukuru Mungu. Lakini ndani ya darasa tulikuwa na Casfeta Tayomi, wana Tayomi, wana Miss Edu. Tulikuwa mwanzo wa semester tunatoa sadaka, mwisho wa semester tunatoa nini? Sadaka. Why? Because tulimweka Mungu kuwa kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Tulijitahidi kufanya hivyo na Mungu ametuonekania sana. Ametupigania sana. Fanya kazi kama hutofanya kazi tena unapopewa kufanya kazi ya Mungu. Mtu mmoja nikamtania tu kiutani kwamba Bwana, nimekuwa wa kwanza kuingia kwenye ofisi na ukalia kiti cha kuzunguka pia.
Nikitoka hapa ninakwenda kukalia kiti cha kuzunguka. Nakwambia ukweli. Kiyoyozi, upigwa na kiyoyozi. Unapigwa na kiyoyozi. Kwa hiyo yes, nataka nitumie tu muda mfupi tu kuwakumbusheni kwamba tumweke Mungu kuwa kipaumbele. Mimi sina maneno mengi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Usitafute mambo yako, baadaye unakuja kumdai Mungu akuzidishie. Hata kuzidishia because ulitafuta mambo yako kwanza, haukutafuta vya Mungu. Tenga muda wa maombi, funga na kuomba, mwambie Mungu nikumbuke, mlilie Mungu siku na mchana. I'm sure you, Mungu atakukumbuka. Wakati niko mwaka wa tatu, semester ya mwisho, nimelala usiku nikaonyesha ndoto nilikuwa nakupata sita. Nilikuwa na semester ya kwanza mwaka wa tatu. Naonyeshwa ndoto ninakwenda kupata sita. Nilivyoamka chumbani kiliumana. Room kiliumana. Roommate wanakumbuka hiyo siku. Hata nikiwakumbusha wanakumbuka. Kiliumana. Bwana asifiwe sana. Ukimweka Mungu kwa kipaumbele, hata kama kuna hatari mbele yako atakujulisha. Atakufahamisha. Nimeomba sana kukemea roho. Nimeomba sana. Baadaye nakuja kuonyeshwa ile siku ikaondolewa. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi wetu upo kwenye maombi. Ushindi wetu upo kwenye kumtafuta Mungu. Tumpe Mungu kipaumbele. Kukimbia hakusaidii, hakusaidii. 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 Nimalizie hii. I remember nimefika first year nikiwa ni mgeni kabisa. Sikuwa naelewa. Mimi nilifika kuchelewa sana kumbuka. Sasa nimefika sijui niishi wapi na nikae wapi. Na of course nimefika nikawa sina ndugu huku. Sasa nikapangiwa hostel moja ya Nyirenda ile. Ile sema iko first year mbaya mbaya ile. Uswazi juu, Uswazi juu. Nikapangiwa ile. Sasa nikaugua sana hapo katikati. Nikaugua sana. Nikamwambia watu mimi sitaki kwenda hospitali. Najua nitapona tu. I say. Na uzidi kusema ndio homa inanibana. Nikamwambia utani ngumi huyu sasa. Usiku nimebanwa, nikamwambia Bwana naomba mnipeleke hospitali. Kuna mama mmoja yuko pale Swazi juu pale. Nikapelekwa nipimwa nipatie dozi. Nakumbuka nimetumia fedha nyingi sana kwenye matibabu ya ugonjwa. Kipindi hicho sina bima, nimetumia fedha nyingi sana. Nikakumbushwa neno. Na sio kwamba nilikuwa story, nikakumbushwa neno kwamba unapotoa kwa Mungu, Mungu anafanya mazingira ya kukuepusha na magonjwa, ambapo ile sadaka utakayotoa huku haitolingana na ile sadaka ambayo umeitoa kwenye magonjwa. Bwana asifiwe sana. Utajikuta kule umetumia fedha nyingi sana ambayo ungeitoa huku ili Mungu akutunze na kukulinda, basi unajikuta unatumia gharama kubwa sana. Kakumbusha hicho kitu. Tumtumikie Mungu, watumishi wa Mungu, lakini tumfanye Mungu kuwa kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Okay. I still have 5 minutes, yes. Tutumia dakika chache tumalize. Sasa tunafungua semester. Tunafungua semester. Unajua wanauchumi wanasema hivi, ni aheri ukashusha bei ya bidhaa hasa zile ambazo zinaharibika, zikanunuliwa zote zikaisha, kuliko ukapandisha bei zikaharibika zote. Zikaharibika zote. Nini maana yangu? Ni bora kujisacrifice for this short period of time Alafu ukaja kubenefit kwa muda mrefu baadaye. Bwana asifiwe sana. Muda wa kuwa Mzumbe ni mchache sana. Chache sana. Sana. Tutahesabu hii semester inaisha hii chap, ile inaisha, ile inaisha. Mwisho wa siku unamaliza. Chache sana. Ni bora uhesabiwe faida, uhesabiwe faida kwa kipindi kirefu baadaye, lakini sasa hivi ujibane, ujitese, ujibane. Kujibana kwako ni kumweka Mungu kwa kipaumbele. Na imani, ukimweka Mungu kipaumbele, hakika ni kwamba Mungu hatakuacha. Atakufungulia milango, itafunguka. Bwana asifiwe sana. Tusimame sasa, tukaombe kwa ajili ya semester hii, ili tunapokwenda kuianza semester, basi Bwana akatembee nasi. Bwana akatembee nasi. Ninakupandikiza moyo huu wa maombi. Uwe na moyo wa maombi. Uwe na moyo wa maombi. Hii imenisaidia sana nilipokuwa Mzumbe. Imenibeba sana sana. Sana. Omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Sijui na magana maza kukunga mlezea ukanielewa, lakini najua unanielewa kwamba omba bila kukoma. Usiwe mvivu kuamka asubuhi kwenda vale, nenda. Usiwe mvivu kuja chepo hata kama unakaa maekani, nenda, njoo. Njoo. Hakika nakwambia haya Mungu atayakumbuka. Tusiache kusoma kwa bidii, tusome kwa bidii. Watumishi wamezungumza sana uliopita. Tusome kwa bidii. Tusome kwa bidii. Mungu atatusaidia. Hakuna jambo linatokea bila makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila kinachotokea kwa muamini kina kusudi. Cha msingi, timiza wajibu wako. Soma kwa bidii, omba kwa bidii, tumikie Mungu, ufanye Mungu kwa kipaumbele chako. I'm sure you